Moja ya sifa kubwa aliyokuwa nayo aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni kutokupenda kuona mnyonge akionewa. Hapa ndipo ambapo Rais Magufuli hakusita kuita viongozi au watu wanaohusika katika jambo hilo na kuwahoji pale tu anapopata shitaka kutoka kwa mnyonge. Hapa alikutana na mama ambaye anadai ardhi yake. Huyu hana uwezo wa kuona, yaani ni kipofu.
Nyabusurura oye! Nyabusurura safi! Nikimaliza ziara yangu katika wilaya hii ya Serengeti na Tarime, mpange siku kwa wiki angalau mara moja, kila kiongozi niliyemteua asikilize shida za wananchi hapa. Mkoa wa Mara, kila mahali nilipoenda ni migogoro ya ardhi. Hata hapa nikiwaambia wangapi wana migogoro ya ardhi, inawezekana hata nusu ya wananchi wa hapa watanyosha. Wangapi wana migogoro ya ardhi? Mmeshawaona wenyewe, hawa wote wana migogoro ya ardhi. Hebu njoo hapa we mama kipofu, na wewe umedhulumiwa ardhi, shida yako nini?
Kuna tajiri Juma Motea alinilishia shamba, ndio nikaenda mahakamani. Huwa ananitishia kila siku, anasema wakuandikie barua utafute haki. Mimi nashindwa, nasema kwa nini ananiambia hivyo? Ikafikia hatua nikasema ngoja nitafute hiyo haki, lakini naona haki yangu sipati. Nimezunguka na mimi ni kipofu, nikitembea natembea na watu wawili, natumia hiyo gharama, na mimi mwenyewe sioni, na watoto wa shule ninao wameshindwa kwenda shule kwa ajili ya shida yangu. Siku nimeenda Mgumu, nilianguka kwenye mtaro wa pale Mgumu wa maji mpaka nikapata ajali hapa, mguu huu ulivimba mpaka alama hizi hapa, napata shida. Rais nisaidie, sisi ndio tulikopa kura, nisaidie Rais, Mungu nisaidie. Niko chini yako, niko chini yako, niko chini yako Rais, nisaidie, niko chini yako. Nimeshindwa nitaelekea wapi? Unaona mimi mwenyewe sina macho, mimi ni kipofu. Tangu 2012 nilipata presha ya macho, wamesema mshipa imekufa, haina jinsi.
Basi mama, nimekusikia. Mkuu wa wilaya yuko hapa, elezea ishu yake ikoje. Mama njoo hapa, mlete huyo mama hapa.
Mheshimiwa Rais, naomba nikiri kwamba huyu mama alikuja kwangu na nilimuona. Na mimi katika utendaji wangu wa kazi siku ya Jumatano ndo nasikiliza matatizo ya wananchi, sifanyi kazi nyingine. Kwa hiyo mama huyu alipokuja kama wiki mbili zilizopita kunieleza tatizo la Bwana Juma Matola, nilimsikiliza. Kwa bahati sasa kesi yake iko mahakamani. Nikamwambia mama, kwa sababu kesi iko mahakamani na msubiri mwanasheria wetu wa halmashauri atakapokuja tutakusaidia ili akushauri zaidi ili tuweze kushinda hiyo kesi mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ndio nilivyolishughulikia.
Umelishughulikiaje?
Mheshimiwa Rais, nasema mama huyu,
Subiri kwanza mama.
mama nilimuona akaniambia juu ya tatizo lake la kulishiwa shamba.
Ndio. Ndio.
Lakini
Huyo aliyemlishia ni kweli alimlishia shamba lake na huyo ni kipofu.
huyo bwana sijamuona, anavyoniambia amelishiwa.
Kwa nini hujamuona na huyu maskini kipofu umefanikiwa kumuona? Wewe alipokuja kwako huyu mama ambaye haoni anakueleza amelishiwa shamba lake, ulichukua hatua ya kumuita huyo wakati una polisi una kila kitu, ili kusudi aje ajibu hoja ya kumuonea maskini huyu?
Mheshimiwa Rais, ulishughulikia, lakini huyo bwana hayupo. Huyo Juma tumemtafuta
Yuko wapi? Umemtafuta wapi?
kwenye hicho kijiji chake huyu mama, lakini nikamwambia kwa sababu kesi iko mahakamani,
Yaani katika wilaya yote ya Serengeti, wewe mkuu wa wilaya na OCD yupo, kila kitu unavyo, ofisa usalama yupo, wote unao, mpaka mgambo unapo, huyo jamaa hajapatikana.
kwa pale kijijini hayupo.
Hebu nieleze mama, semea hapa. Unasema huyo mtu hayupo?
Yupo kijijini, ndio yupo.
Hata namba zake ninazo. Yupo kijijini anachunga kiangazi hiki ng'ombe zake, ana ng'ombe nyingi 3,000. Ukimwambia amekulishia shamba na kudharau, anakwambia wakuandikie barua uende kutafuta haki yako. Nikasema ngoja waniandikie, kama sina haki nijue sina haki.
OCD yuko hapa. Sikia.
Anaenda kuongea, nafika mahakamani napigwa makofi.
OCD yuko hapa. Yupo. Mama, tulia tu, tulia. OCD unaifahamu hii swala?
Hapana mheshimiwa, kwangu hajafika, na angekuwa amefika tungekuwa tumeshachukua hatua.
Mkuu wa wilaya hajakueleza.
Hajanieleza mkuu.
Mkuu wa wilaya, kwa nini hujamwambia OCD wako kuhusu unyanyasaji wa hawa watu?
Mheshimiwa Rais, linapokuja tatizo la kama hili ambalo likifika kwangu linalomhusu OCD lazima nimwambie.
Kwa hiyo hili lilikuwa halimruhusu OCD. Kwa mama mlemavu huyu analishiwa mazao yake, ananyanyasika, anaenda kila mahali, na hukumu wanasema pale ameshashinda, wala hashughulikiwi. Kiongozi upo, mama anakonda, wewe unanenepa. Sasa nimewasikia mama, nimekusikia, umenielewa? Tulia hapa mama. OCD, kamtafute huyu aliyemlishia huyu mazao, hata awe na ng'ombe 30,000, mshike muweke ndani, aende mahakamani. Hata kama ana kesi nyingine, wewe mfungulie kesi hii nyingine ya kumlishia huyu mama, na huyu mama mkatafute uwezekano wa kulipa mazao yake. Na mimi mama, umenielewa? Nakupa hela hapa itakusaidia. Hebu nisaidie hela hapa. Chukua hii hapa mama, shilingi 1,000,000 ikutunze. OCD, huyo mama asinyang'anywe hii hela. Mwacha aitunze, wewe utajua namna ya kuitunza. DC, shughulikia matatizo ya hawa watu. Nilikuleta huku kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya wananchi wa Serengeti. Mkuu wa wilaya umenisikia? Viongozi mmenisikia? Tuwe wepesi wa kutenda kazi